J'ai dit,
Ninasema,
gouverneur Purusi,
gouverneur, gavana Purusi,
vous êtes un petit frère.
Wewe ni ndugu yangu, bwana mdogo wangu,
Vous devez nous respecter pour qu'on vous respecte.
Unatakiwa kutuheshimu sisi hapa Uvira ili tukuheshimu.
Vous pouvez chasser 20 personnes, 30 personnes, vous les mettez dehors.
Unafukuza watu 20, 30, unatupa nje.
Et les gens de DPMR, n'allez même pas faire de sitting.
Watu wa DPMR msingoe mnaenda fanya sitting.
Mon message ici suffit.
Huu ujumbe wangu unatosha.
On va souder.
Tutakwenda kuweka mikato, tutabare, tutabloke.
Maire de la ville utafunga macho kuwe sawa hauko.
Maire, utafanya sawa vile hiyo siku hauko. Ni mwaka wa kujikomboa hapa kwetu.
Ils ne nous donnent rien, ils n'auront rien.
Hawatupatii kitu nao hawatapata kitu.
On ferme, on ferme les bureaux.
Tunafunga ofisi.
Kinshasa va trancher.
Kinshasa njoo aende maliza probleme kule.
C'est quoi ça?
Nini inakuwa nini sasa?
Dans un bureau, ça devient 10 personnes de Katanga, 15 je ne sais pas d'où, personne d'Uvira. Vous imaginez ça?
Usikose kusubscribe channel yetu.
Tano Uvira.
Caisse nationale de sécurité sociale, il n'y a personne d'Uvira.
Caisse nationale ya sécurité nationale, hakuna hata mtu mmoja wa Uvira.
Les gens veulent que je devienne Muanda Nsemi du Congo central.
Watu wanataka nigeuke Muanda Nsemi kama Congo Central.
Akihuniri. Bahuniri hano abumvira babwire.
Je vais terminer.
Nataka kumaliza.
Chers frères et sœurs d'Uvira,
Ndugu zangu, kaka na dada,
chaque peuple sans leader, on l'écrase.
Kila raia bila leader wanakalaka, wanamvunja, wanampoteza.
Un peuple sans leader, on l'écrase.
Mtu ambaye hana leader wanambomowaka, wanamvunja.
Comme un petit rat.
Wanambomoa, wanamsaga kama vile kapanya.
Ou bien on nous confond au Burundi.
Wala wako nafikiria sisi ni Warundi.
C'est quoi ça?
Wanatuwazia sisi ni Warundi. Nini hiyo sasa?
Il y a des Congolais plus que nous.
Kuko Wakongomani wako special kutuzidia sisi?
Hakuna.
Il y a des Congolais qui se sont battus pour ce pays plus que nous.
Kuko watu walipigania nchi wao kuzidia sisi hapa.
D'abord, les gens de Bukavu, est-ce qu'ils se battent?
D'ailleurs, hao wenzetu wa hapa province wao wanapiganaka.
Quand la guerre vient, ils tournent les dos.
Wakati vita vinakuja wanageuza mgongo.
Murenge, murenge.
Murenge, murenge nechiwa.
Passez, passez, passez.
Passez, passez. Mupite, mupite, mupite.
Nous ne voulons pas être comme les gens de Fizi ou d'Uvira et acceptent qu'on casse chez eux.
Hatutaki kuwa kama watu wa Fizi na Uvira, wao wanapendaka waharibu kwao.
Et puis vous venez nous écraser.
Kwa hiyo baadaye sisi kupambana, mnakuja kutuikalia, kutukanyaga.
Nous devenons vos colons, vos colonisés.
Sisi tunakuwa watumwa wenu.
Après on va dire Bitakwira contre les Bashi. Je suis pas contre les Bashi.
Kisha mnaanza kusema Bitakwira hapendi Washi. Mimi siko kinyume ya Washi.
Mais regardez-vous dans le miroir.
Na mwe lakini mjiangalie mkioo.
Qu'est-ce que vous faites pour nous?
Nini ambayo mko mnatutendea?
Nous on a déjà gagné quoi dans cette province?
Sisi mwa hili jimbo tumeshapata nini?
À part nous changer le nom de Kiliba, ça devient Kivu.
Baada ya kutubadilisha hata jina ya Sucrerie de Kiliba inageuka Sucrerie de Kivu.
IPPK Lemera Bwindi.
IPPK ya Lemera inakuwa ya Bwindi leo.
Hôpital Lemera inageuka Panzi.
L'hôpital de Lemera est devenu aujourd'hui l'hôpital de Panzi.
On nous prend pour des aveugles.
Wanatukamata kama vipofu.
L'année 2025,
Huu mwaka wa 20 na tano.
c'est l'année de la libération.
Huu ni mwaka wa ukombozi, lazima ni mwaka tujikomboe.
C'est l'année de la Chers frères et sœurs,
Wapendwa ndugu zangu na dada zangu,
nous ne sommes pas une vache à lait de Bukavu.
Sisi sio ng'ombe ya maziwa ya Bukavu.
Nous ne sommes pas leurs vaches à traire.
Sisi sio ng'ombe ya kukamua maziwa ya Bukavu.
S'ils ne partagent pas avec nous, nous n'allons pas partager avec eux.
Kama hawaitiki tuchangie, na sisi hatutachangia kitu nao.
Et je demande à tous les chefs de service ici, À Uvira.
Na ninaomba wa chef de service bote hapa Uvira,
Vous engagez 3 personnes qui viennent d'ailleurs, vous mettez 6 d'Uvira.
mkiangazie watu tatu wanatoka pembeni pembeni nje ya Uvira, mnaweka sita wa hapa Uvira.
Ailleurs, 6 à Uvira. Si vous n'avez pas de place, n'amenez personne.
Kama hakuna nafasi, msiweke mtu,
Vous mettez un d'ailleurs, vous mettez 3 d'Uvira.
mnaweka mmoja wa nje, mnaweka watatu wa Uvira.
Sinon, on va souder tous les bureaux d'ici.
Tofauti na hiyo, tutakuya kusude ofisi zote hapa, tutaenda kunégocier mbinguni, tutaenda kuzungumuza wapi?
On va négocier au ciel. On va négocier au ciel.
Mbinguni. Majadiliano ni mbinguni.
Nous, nous sommes des citoyens de seconde zone.
Sisi tunakuwa raia wa nchi nyingine.
Parce que j'ai suivi une histoire là, à Sange.
Nilifuata mabitu vitu pale Sange pale,
L'administrateur des territoires qui est à Sange là,
administrateur wa territoire ya Sange ya Uvira,
il y a Uvira installé à Sange.
Uvira makao makuu pale Sange,
Son travail, c'est opposer les gens.
kazi yake ni kwenda natenganisha watu,
Et puis les gens commencent à se couper avec des machettes.
na watu wanaanza kukatana katana na mipanga,
Pas une fois, pas deux fois, pas trois fois.
sio tu ni moya mara mbili mara tatu.
Nous, on va accepter des gens pareils.
Sisi tutakubali watu wa hivyo?
Je vais voir le ministre de l'Intérieur.
Nitaona ministre wa intérieur,
Parce qu'au temps de Mobutu, on était ici.
kwa sababu wakati wa Mobutu tulikuwa hapa,
Tout celui qui vient parler Lingala, il devient chef.
kila mtu alikuwa anajua kusema Lingala anakuwa mkubwa.
Quand nous allons maintenant à Kinshasa, nous trouvons que c'est nous les meilleurs.
Tukishaenda Kinshasa tunakuta sisi ndio tuko bora.
Parce que preso, preso. Uko unaita preso, wewe unajua nitoka wapi?
Unasikia kila mtu preso preso, vous m'appelez preso, vous savez je suis venu d'où?
De Katala.
Katala kule mbali kule, mpori kule.
En brousse. Alors il ne faut pas que les gens de Bukavu se transforment aux anciens qui venaient de Kinshasa à l'époque. Nous refusons.
Pamoja na hiyo hatutaki watu wa Bukavu wageuke kama watu waliokuwa wanatoka Kinshasa siku za nyuma. Hiyo tunakataa.
Vous êtes prêts à me suivre
Muko tayari kunifuata kwa kujikomboa?
pour notre libération? Vous êtes prêts à me suivre?
Muko tayari kunifuata?
2025, c'est l'année de la libération de chez nous.
Mwaka wa 25 ni mwaka wa kujikomboa hapa kwetu.
Ils ne nous donnent rien, ils n'auront rien.
Hawatupatii kitu nao hawatapata kitu.
On ferme les bureaux.
Tunafunga ofisi.
Kinshasa va trancher.
Kinshasa njoo aende maliza problème kule.
C'est quoi ça?
Nini inakuwa nini sasa?
Dans un bureau, ça devient 10 personnes de Katanga, 15, je ne sais pas d'où, personnes d'Uvira. Vous imaginez ça?
Mu ofisi moja 15, 10 ya Katana, 15 hatujui inatoka wapi. Hakuna hata mmoja wa Uvira.
Est-ce que ça vaut la peine qu'on pose des questions?
Eske inatakiwa hata kwa hiyo tuulize maswali?
Ça ne vaut pas la peine.
Haitakiwi hata kuuliza maswali.
N'est-ce pas? Est-ce qu'il y a des questions à poser?
Si ndio? Kuko maswali ya kuuliza?
Ça ne vaut pas la peine.
Haihitajiki hata maswali.
Nous sommes engagés dans la libération de notre territoire et de notre ville.
Tumejiingiza katika ukombozi wa tarafa letu na jiji letu.
Kutakuwa makazi mumungini. Bakwe banabeba franga.
Il y aura
Bapokee, bawine, mumacho yenu na mwe ba maskini, bashomeri. Ile yote sikilikana maskini batu.
Il y aura du travail dans notre entité. Ils travaillent, ils reçoivent de l'argent, ils s'enrichissent et nous, nous restons toujours pauvres. Est-ce que c'est admissible ça?
Ema tunakuwa bakalomba lomba.
Nous sommes devenus de grands mendiants.
Je crois que j'ai épuisé ma matière.
Nafikiri kwamba nimemaliza mpango wangu wa siku.
Mais j'ai épuisé l'ordre du jour.
Nimemaliza mpango wa siku tayari.
Watu. Sasa swali yangu ninataka kuuliza nijue, je, wanachunga mwezi wa 4 ifike mito iharibu mazingira ya watu, njo watakuja kutengeneza?
Au ni uongo hizo franga hazikutolewa? Na kama zimetolewa zinachunga nini kuanza kutengeneza mito yetu? Asante.
Asante.
Ndiyo, swali ni nzuri sana kwa ndugu yetu, kwa sababu tatizo mojawapo kubwa la jiji la Uvira ni masuala ya uendeshaji wa mito yote. Kwanza nitawaambia jiji la Uvira lina mito 17 kuanzia Kivovo kwenda Kawizi, mito 17, na bila hiyo mito kutengenezwa ni kusema Uvira ni jiji ambalo litazimwa kwenye ramani ya nchi ya Kongo. Kipaumbele cha matatizo ya Uvira ni maji, ni mito. Na kwa hiyo nataka kukuambia kwamba umeuliza swali nzuri. Benki baada ya kutetea sana jiji la Uvira, nimshukuru Mungu sababu Benki Kuu ya Ulimwengu ndiyo imefikisha wajumbe wawili hapa kutoka Washington na kutueleza kwamba malalamiko ambayo imeletwa na meya wa jiji yamesikilika, na hivyo wametoa milioni 200 kwa ajili ya jiji tatu: Kinshasa, Bukavu na Uvira. Na hivyo tulitembea na wao kuanza Kivovo kuwaonyesha mto mmoja mmoja na hatari yake, na tumefika mpaka kwa mto wa Mulongwe. Mama akachoka kwa sababu tulikuwa tunatembea tunafika mpaka kule juu na tunashuka. Sasa nikwambie kwamba unajua World Bank ama Benki Kuu ya Dunia pesa yake ni kama vile ametuambia habari ya bandari, inaweza ikasemwa leo na ikatoka baada ya miezi 6. Bandari ile unaona, umesikia ujenzi wake, kama Mungu analeta heri utaanza ni Juni, na kikao kilifanyika hapa Disemba. Na ni kwamba wao ni hatua kwa hatua, lakini tumshukuru Mungu kwa sababu tayari maombi yetu yamesikilika, na katika jiji zote za Kongo, Uvira, Bukavu na Kinshasa tu ndiyo imekubaliwa katika ule mradi. Tushukuru kwanza kwa hiyo. World Feed nani PAM na FAO pia walikuja wakaonyesha nia ile ile ya Benki Kuu ya Ulimwengu kwamba na wao watatoa mchango wao mkubwa ili haya maji Mulongwe na kadhalika lazima vitengenezwe ili watu wa Uvira wapate nafasi ya kuishi. Zamani mama zetu walishuka na mitungi kwenda kuchota na walipanda, lakini leo kungali kupanda. Milima yetu ina miti, hiyo milima yote ilikuwa na miti. Sasa ile milima yote imebaki wazi, inamomonyoka. Tukileta pesa, tukileta mashini, juzi nilileta mashini pale, mashini ilikuwa pale, si walitoa mchanga, lakini mingine imekuja na maji tena yameingia. Ni kusema nimesema na mzee, nimesema pia na mzee Senator Katintima, Uvira inaweza wakatusaidia kama nayo gouvernement yetu itusaidie hata mashini tatu za kukaa hapa Uvira, ili mafuriko yakiwepo waweze kuondoa ile mchanga tena mara kwa mara. Mairie inaweza kununua mazutu, inafanya entretien, lakini tupate zile mashini, kwa sababu hii mitoni naombwa vibambazi vyake vijengwe kama hivi, kuanzia Dimba mpaka Tanganyika. Kalimabenge ni hivyo hivyo, Kalundu ni hivyo hivyo, mitoni yote iko 17. Haitoshi, niwaambie nayo kuna Zengeza, kuna Ruzozi, Kuna Kamongola, kuna Kagenge, kuna Karigo, kuna Kalimabenge, kuna Kabindula, kuko na Rumanga, kuko Kakungwe, kuko Mulongwe, kuko Kibondwe, kuko Kavimvira, unaenda pale ku Don Bosco, unaenda Kala, unaenda pale kuko déviation, ile yote ingali mu ville. Donc inaomba Mungu atusaidie zile pesa zije na zifanye kazi kwa niaba ya watu wa Uvira. Asante kwa swali lako. Nafikiri mzee amefanya vizuri kunipatia nalo kujibu, na watapeleka mengine huko juu, lakini hiyo ni Benki Kuu ya Dunia na hizo pesa hazijatoka bado, wanafanya étude. Asante.
Sawa, tuna
Usikose kusubscribe channel yetu.